Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Babu Tale. Nimekwambia bwana, Babu Tale ameweza kufanya interview na amezungumza vitu vingi kadha wa kadha kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu, na nikaweza kuambia binafsi nilikuwa siamini, lakini baada ya tamko la huyu kiongozi wa pale Wasafi, manake sasa nimeanza kuamini kwamba ni kweli hawa watu inawezekana wapo katika mahusiano, kwa sababu mwanzo hawa watu walikuwa wanakataa na hakuna kiongozi yoyote ambaye alishawahi kujitokeza na kusema ni kweli Diamond pamoja na Zuchu hapo katika mahusiano. Zuchu na Diamond Platnumz wao pia walikuwa wanakataa hivyo hivyo kwamba hatupo katika mahusiano, lakini video zao mbalimbali zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hawa watu hapo katika mahusiano ya kimapenzi. Haya. So Babu Tale ameweza kuthibitisha hilo na akasema kumanage watu ambao wapo katika mahusiano ni kazi, lakini wenyewe pia binafsi wamesha useti mziki wao kuendana na mapenzi yao. Yaani wanatumia mapenzi yao pia kuendesha mziki wao. Kwa hiyo akasema si mbaya, haitupi shida sana kwa sababu tayari wao binafsi wamesha seti maisha yao ya kimahusiano yaendeshe mziki wao, au sio? Kwamba bwana kama vile wanaposti mapicha picha alafu kesho yake wanaachia video, wanaachia wimbo, wanaachia nini. Kwa hiyo kiukweli wanaendana, yani maisha ya kwao ya mahusiano yanaendana na maisha yao ya muziki. Haya. Lakini pia ameweza kuongea kitu ambacho kiukweli nikasema du, acha niwasogezee wana Together hiki, ambapo Babu Tale anasema kwamba utofauti wa Zuchu na wanawake wengine ni kwamba, na ameulizwa hivyo kwamba kuna kwa sababu Babu Tale alisema kwamba Diamond Platnumz yani anaona kabisa, yani Babu Tale anasema kwamba namuona kabisa Diamond Platnumz anaenda kumuoa Zuchu, yani ndoa iko pale kutokana na mapenzi walionayo. Sasa akawa ameulizwa kwamba kuna tofauti gani kati ya Zuchu pamoja na wanawake wengine waliopita kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wao walipita bila ndoa. Kivipi Zuchu atamfanya Diamond Platnumz aweze kumuoa? So Babu Tale akawa ametolea ufafanuzi kwamba kitu pekee ambacho Zuchu anawazidi wanawake wengine ni kwamba Zuchu kwanza ana hofu ya dini sana. Ana hofu ya dini sana sana. Yaani ni mwanamke ambaye kalelewa kwenye misingi ya kidini. Lakini pia akasema unajua mwanaume waga na ile kutaka milk, yani mwanaume siku zote anataka kuwa juu ya mwanamke, awe kiongozi, awe ndo mwenye sauti. Na anasema Babu Tale kwamba hiyo nafasi Zuchu anampa Diamond Platnumz. Yani anampa Zuchu ndo Zuchu anampa Diamond Platnumz kwamba Diamond ndo aendeshe maisha, ndo awe na kauli, ndo awe na sauti, ndo awe na sheria, ndo awe na kila kitu, yani awe mtawala wake. Unajua zile. Kwa manake Babu Tale anasema hicho kitu kilikuwa kinakosekana kwa wanawake wengine. Wanawake wengine walikuwa labda wao wanajiona wako juu na nini, hawataki kumpa mwanaume ile nafasi ya mwanaume, unajua zile. Lakini Zuchu, Babu Tale anakuambia anampa Diamond Platnumz. Na anasema pia kwamba Diamond kiukweli anafurahi sana kupewa ile nafasi na Zuchu. Na anasema pia Diamond mwenyewe amezama kwelikweli kwa Zuchu. Sema siku moja alikuwa anaenda nchi za nje, sijui wapi, akasema kwamba alipofika kule akasema anahitaji kama saa moja hivi, nataka niongee na Zuchu kabla ya kwenda kupiga show. Unaona bwana, Babu Tale akasema what? Akasema ya ndio hivyo, nataka niende nikaongee na Zuchu mara moja. Kwao ni watu ambao yani huwezi kuwatenga mbali kwa muda mrefu. Huwezi kuwatenga mbali kwa muda mrefu. Ndio maana hata kuna ile show ya kule Marekani ambayo Zuchu alienda kufanya, na kuna sehemu baadhi ambazo hakwenda kufanya. Mapromota wanadai kwamba Zuchu alikuwa hataki kwenda kufanya ile sehemu, sio kwamba labda nini, anataka awahi kurudi Tanzania aje aonane na mpenzi wake. Na kipindi hicho ndo Diamond Platnumz yuko Katari ambako kulikuwa na kombe la dunia. Kwa hiyo manake Zuchu alipofika tu hapa Tanzania papo akapitiliza kwenda Katari ambako akaenda kuonana na Diamond Platnumz. Yani furaha yake ndo hiyo. Kwa hiyo manake sasa Mapromota wanasema yani Zuchu alikuwa analia, anajifungia ndani, anasema jamani, mimi nataka nirudi Tanzania, sitaki kumalizia hizo show, nimechoka, nataka nirudi Tanzania nikaonane na bebi wangu. Kwa maana yake nikawa nadhania labda ni kiki tu ama promota au nanyoa malipo hela kidogo basi wampromoti kwamba Zuchu anamlilia mpenzi wake Diamond Platnumz, kumbe ni kweli bwana. Babu Tale anakuambia huwezi kuwatenganisha wale watu kwa muda mrefu, yani ni wanapendana sana. Ndio maana sasa Babu Tale anasema yani hapo Diamond Platnumz ndio upendo wake umefika mwisho kabisa. Yani hapo iwe isiwe, Diamond Platnumz lazima amuoe Zuchu, lazima amuoe Zuchu. No matter what, kwa sababu Diamond Platnumz anapata kila kitu kwa Zuchu. Babu Tale pia anasema na angefurahi zaidi endapo hii ndoa ingefungwa tarehe 31 mwezi wa 12 kwa sababu ndo siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo iwe kama ndo zawadi yake. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ampatie zawadi ya ndoa. Unaona bwana, ampatie zawadi ya ndoa Babu Tale siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa, kwamba atasherehekea siku yake ya birthday, lakini iwe ni ukumbini kwenye ndoa ya Diamond na Zuchu. So anasema atafurahi sana. Diamond Platnumz anasema kwamba mzee, anamwambia Babu Tale kwamba mzee, sisi tunapendana bwana. Wewe uko single, huwezi ukaelewa haya mambo. So Babu Tale anasema Diamond Platnumz waga ananitania sana kwa sababu mimi niko single, yeye yuko na Zuchu na nini. Kwa hiyo maana yake anasema mzee, acha kutubania bwana. Acha kutubania. Labda Babu Tale anapotaka kubanabana fulani hivi kwamba bwana, wewe. Diamond anamwambia tulia mzee, nini shida? Kwa vile uko single nini? Haya bwana.